Bwana safi bwana, habari za huku bwana?
Ah, salama salama.
Safi bwana, safi bwana. Karibu bwana.
Asante asante.
Ya. Unaingia leo, umeingia leo eh?
Bwana.
Ah, ya.
Unajua kule kale kamkataba tulikopewa kule ka ujenzi.
Ndio.
Tumejenga haraka haraka tumekamaliza kajumba kale. Kwa hiyo tukageuza, tukaona tugeuze tupate familia zetu bwana.
Ah. Yaani kumbe umeruhusu mrudi mapema namna hii. Mimi nilipokaa nikajua labda mpaka ile miaka 3 uliyosema.
Ah, miaka 3 haijafika, miezi 6 tu. Maana katenda kenyewe kale kalisitishwa.
I see.
Vipi shemeji yako anaendeleaje?
Ah, anaendelea tu vizuri.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri tu.
Mmeishi salama kabisa.
Mungu anasema kwa kweli Mungu ametuwezesha.
Bwana.
Unaona kama umekaa tu mwaka.
Kama kamwaka kamoja tu toka nimeondoka. Lakini vipi mmeishi vizuri sana?
Naishi vizuri tu.
Sawa sawa. Ndio inavyotakiwa bwana.
Naishi vizuri.
Kako wapi mbona sikaona?
Ah, yupo ndani.
Hebu.
Yupo ndani.
Kako ndani.
Shemeje? Shemeje?
Be.
Njoo. Amefika
Mai. Jamani mume wangu.
Hebu ngoja ngoja bwana. Vipi?
Safi.
Naona safi. Si safi, si ndio?
Hamna hata shida.
Kweli shida sioni hapo, na hamna shida. Watu wamenenepa kiasi hicho, kuna kashida tena hapo?
Hamna mume wangu.
Haya, mzigo wa nani huu? Mwaka mmoja tu tayari.
Hamna mume wangu. Si uliniambia kwamba hivi nikiondoka shida zote niongee na shemeji yangu. Kila kitu kanihudumia vizuri.
Ulimwachia maagizo kwamba kila chochote atakachokuwa anahitaji mimi nimpatie.
Ndiyo. Ndiyo. Na mimi nilivyokuta nimezidiwa nikamwambia shemeji mimi sielewi. Nikaongea naye.
Nauliza hiki kitumbo cha nani?
Jamani mume wangu.
Ndio katika utekelezaji, katika kumpatia kila anachotaka. Si ulimwachia maagizo yeye huyo.
Ndiyo.
Nilimwachia maagizo kwamba ukiwa na kashida kokote akuhudumie huyu shemeji yako.
Na mimi nilivyokuwa na shida nikaongea na shemeji, nikamwambia shemeji mimi nina shida. Ukweli akanisikiliza akanielewa, lakini sasa kuna mambo mengine nikasema sasa siwezi nikaenda nje, bora tu niongee na shemeji huyu huyu. Na ukweli amenisaidia.
Kwa hiyo nataka kuniambia ngoja aka kamzigo kwa hiyo kwa huyu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilipoondoka huko nyuma mlikuwa mnamong'onyoana.
Jamani mume wangu sote tulikuwa ndio mimi niliona nimueleze tu huyu rafiki yako.
Bwana. Hongera sana. Hongera kwa kazi.
Sasa ongea ya nini ndugu yangu Mtango?
Ah, sina kupongeza.
Ah, wewe ulisema kabisa kwamba ulimwachia maagizo.
Mimi nimekwambia muhudumie chakula, muhudumie sijui maji, kama
Ndiyo.
Ndio.
kuna shida umeme umekatika hapa, mimi sipatikani hewani, nipigie, nimeona wewe toa, mimi nikija nalipa.
Ndio. Sawa sawa. Nani nisaidie nani shemeji weka bigire ndani.
Mume wangu karibu.
Ah, hebu leta ile begi kwanza. Sijawaelewa nini. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe huyu kwa kuhudumia mpaka vitu vingine hivi.
Sasa mume wangu ndiyo, sasa ningeenda nje tena.
Sasa ngeenda nje huyu sikuwa nasema nimpatie mimi kila nichotako. Kila nilikuwa nachotaka mimi nimempatia huyu.
Ah. Basi ngoja.
Ni huyu huyu rafiki yako mume wangu.
Maagizo umeacha wewe mwenyewe.
Sawa, hivi yule mjumbe namba yake ni ile ile.
Bwana mjumbe.
Mjumbe.
Mpaka nani sasa wa nini tena mjumbe?
Sasa mjumbe tena nini? Mume wangu si uje upumzike.
Nyinyi tulieni, nyinyi msiniletee ujanja bwana. Mimi nimetoa maagizo, umeona bwana, akuhudumie chakula, akuhudumie maji. Mmeenda mmemong'onyoana, mnasema kanihudumia, kanihudumia, rahisi rahisi tu.
Sasa kweli mume wangu ungejisikiaje mimi ningeenda nje kwa mtu mwingine, kwa mtu wa mbali?
Sasa unakuta maagizo yenyewe umeniachia mimi. Sasa yeye afanye nini sasa?
Wewe tulia sasa. Mimi nakaita kamjumbe hapa, tuje tutatua kaka kesi.
Kwa binadamu kweli binadamu akae vipi? Wakati mwingine kuna mwaka ule nisikia watoto wa boarding ya wasichana waligeuka wewe walikuwa walikosa huduma kama hivi.
Kweli
Sawa.
amenisaidia sana.
Si. Alafu yani inaonekana kajaza kweli kweli yani. Haiwezekani yani ghafla tu mwaka mmoja tu hata mwaka wenyewe hujakamilika vizuri tayari una ili huku tumbo. Miaka 3 ingekuwaje? Ningemaliza miaka 3 kule ingekuwaje? Eti ningemaliza miaka 3. Si ningekuta darasa hapa la wanafunzi hapa.
Sisi tuko salama.
Sawa, usalama wenu ndo atakuja kusema mjumbe. Mwaka mmoja tayari, miaka 3 ningekuta darasa hapa. Kwa hiyo ngoja nikaite kamjumbe kaje kamalize kesi yenu. Jamani nini bwana? Yaani huyo mwaka mmoja tu hivi. Miaka 3 hapa unakuta chekechea hapa, watoto kibao.
Yeye alikuwa anajisikia vibaya.
Kweli.
Sasa kama vibaya ndo ushindilie hivi.
Kana mtu kama
Ushindilie kiasi hichi kweli? Mjumbe. Mjumbe. Sasa nakuomba nyumbani bwana, nimerudi mimi Mtanga. Haya. Ni haiwezekani.
hivi vitu vidogo tu tungemaliza wenyewe tu.
Ni kabisa kama tulivyoagana.
Huwezi kuma huu ukatili, huu ufanya wewe ukatili huu.
Si ukatile.
Huu ukatili huu.
Huyu mwenyewe alikuwa anasema mimi nimpatie kile ninachotaka na wewe mwenyewe ulimwachia maagizo.
Mjumbe.
Karibu bwana.
Bwana Mtanga urudi?
Ndio naingia hivi bwana. Hata ndani sijaingia.
Aha. Ah.
Bani leo tu mjumbe.
Salama za leo.
Nangu
Ah, salama tu.
Sogea huku wewe.
nikupokee begi.
Sogea huku, kaja mjumbe hapo nipokee kabega nini? Simama hapo.
Kulikoni? Kulikoni bwana Mtanga?
Bwana mimi nimesafiri.
Eh.
Kama unavyojua kazi zetu za kutoka na kurudi. Nikamkabidhi shemeji yako kwa rafiki yangu.
Mhm.
Bwana shemeji yako mimi naenda mbali.
Mm.
Wakati mwingine naweza nikakosekana kwenye mawasiliano, huyu akawa na shida, msaidie akiwa na kashida.
Mm. Kibinadamu.
Hata akiwa na kitu chochote kwamba nataka umpe, mpe. Unaona, mimi nikirudi unaandika gharama zako na kulipa zote.
Oh. Aha.
Tukaelewana kabisa, safi safi. Narudi na kuta haya.
Ah.
Kilimanjaro imetoka Moshi imekuja kwa mke wangu.
Kwa haya mambo umeyafanya wewe.
Ah, sikufanya mimi. Huyo alipoondoka alimwambia alimwachia maagizo huyu. Yeye akaniambia bwana huyu bwana mke wangu. Na aliniambia mbele yake kwamba bwana huyu bwana chochote chochotaka akitaka chochote umpatie, shida yote itakayojitokeza, shida mbalimbali kwa mengine na shida yote nimpatie.
Usifiche ushahidi, wache wazi, wache wazi.
Lakini mimi katika kunielimisha huyu akaniambia ni shida zake za msingi.
Eh. Kwa hiyo wewe shemeji.
Kweli mjumbe.
Kwa hiyo ukaamua sasa akupatie kabisa.
Sikiliza mjumbe. Mimi mume wangu aliniaga. Ukweli mume wangu aliniaga siku ile akasema anaenda nchi za nje. Sasa mume wangu kule amekaa muda mrefu, nimevumilia. Kuna siku nikawa sielewi kabisa. Shemeji akawa anakuja sasa, nikasema sasa mimi sielewi, bora tu nimwambie shemeji yangu.
Umwambie nini?
Nikamwambia naomba nisaidie na mambo mengine, nilizidiwa kiubinadamu, mimi mtu mzima. Nikaongea nikasema shemeji,
Eh.
Na mimi sijamgonga mara nyingi huyu.
naomba nisaidie. Kweli mara mbili tu, mara
Namgonga mara tatu, mara mbili tu.
Kwa hiyo mara hii
mbili.
Namgonga mara mbili tu.
Mara mbili ndio.
mara mbili. Kwa mara mbili ulifanya mara ya kwanza. I say. Kwa sasa wewe ulipoondoka uliacha na kamimba kadogo au?
Mimi nimekaacha kako vizuri tu. Wala akana kamimba akana kanini.
Ni Mungu tu amesaidia, maanake ni mara mbili sio mara nyingi.
Sasa sikiliza, sikiliza bwana Mtanga. Wanasema kitanda kizai akizai alama.
Salamu
Kwa maandiko wanavyosema, si ndio? Sasa wewe uko tayari, huyu amekutunzia, si unaomba kutunzie.
Sawa, sawa.
Lakini katika ulikosea kumwambia akufanyie kila kitu.
Ndio. Kweli mimi nilikuwa nakula kila kitu alikuwa ananipa.
Sasa ameweka. Shemeji wewe.
Huyu hajaweka, huyu kashindilia hivi. Hivi.
Sasa shemeji maana hata kuja kuniambia kuna shida yoyote, kwani hakuja kwa mjumbe?
Kwani wengine wanaekaje?
Ngoja nijiulize, kwa nini hukuja kwa mjumbe?
Wengine wanaekaje vipi?
Mimi huyu hakunikabidhi kwako, ndio maana hata leo hii nimeshangaa ninavyokuita wewe. Mimi alinikabidhi kwa rafiki yake. Aliniambia shida zote nimuone rafiki yake. Ukweli kabisa Mungu ananiona.
See.
Sasa hapo Mtanga sasa wewe Mtanga mimi sijui nisema hiyo. Umeharibu mwenyewe. Kumbe ulimkabidhi shida zote.
Ndio aliniambia.
Nilimwambia kama akikwama kwenye shida yake yoyote, kula, kulala, sijui umeme umekatika, maji sijui amekuja DAWASCO amekata, amwambie huyu kama mimi sipatikani hewani.
Akikwama.
Kuna shida nyingine wewe ulisahau ndio hiyo.
Sikutaja shida nyingine yoyote.
Alisema zote.
Sikasema kama akikwama.
Alisema
Sasa huyu kumbe alikwama.
Ndio.
ndio.
Sasa kama alikwama basi akamfuata ulimwachia ujumbe na yeye naye
Ndio mume wangu.
Na mimi sina mke, kabidi nikamwambie niwekee huku.
akapiga shuti.
Sasa hii ni sehemu ya kuhifadhia watoto wa watu.
Sasa mimi mke sina, nitaweki nitahifadhi wapi?
Sasa basi nikwambie.
Kwa hiyo ndio kaja kuhifadhi kwenye mke wangu.
Sasa mimi nimsaidie hivi hivi, naye kanisaidie
Sasa ngoja mimi niamue kesi. Umesikia? Huyu bwana alikutunzia mpaka sasa umekuta mke wako salama amenona.
Kabisa.
Cha msingi ndio amri ambayo naitoa. Wewe subiri akupe kitu chako ambacho utampa kuwekee, ukishatoa umpe. Mtanga akukabidhi mke wako akiwa salama vile vile ulivyomwacha. Ulimwacha kwa vizuri.
Kweli mume wangu.
Hawa wajumbe bwana, akili zao wajumbe, akili zao wanazijua.
Mjumbe kweli. Mume wangu wewe karibu ndani.
Wewe tulia, nitakupiga bonge kofi. Nitakutandika mzigo wa mkofi mpaka ujifungue hapa.
Huyu anaondoka huyu mtoto
Kwa
Shauri yako.
tu.
sababu mtoto huyu, ngoja, huyu mtoto ni wa nani?
Wewe mjumbe.
Kwani mtoto ni wa mama na wa baba? Mtoto kama hivi tumboni ni wa mama au ni wa baba?
Mtoto si wa ushirika?
Au shirika wapi?
Mtoto wa ushirika. Hauwezi kupata mtoto kama ushirika haupo.
Mtoto ni wa baba. Sasa hao sisi wanaume watoto wako kiunoni kwetu.
kiunoni mwetu tembea na mayai.
Kwa hiyo tunatoa tunawapa wanawake watuhifadhie.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mama kamuhifadhia mtoto. Kwa hiyo wewe kisha mtoto wako mchukue mtoto wake aondoke, baki na mke wako.
Nibaki na garasa. Sitakuwa tena garasa.
Si ulimwacha hivyo?
Used itakuwa used tayari.
Kwa hiyo unafanyaje? Mtoto anabaki naye?
Mtoto nibaki naye huyo mtoto kuna tabia nyingine za watu. Kila mtu ana kwenye ukoo kuna tabia zao. Huyu mtoto
Au ndio kitanda kizee alamu? Si mnasema kitanda?
Kitanda kinazaa hapo bwana. Wewe nakuja jitu linaparamia mke wangu letea mimba unasema kitanda kinazaa hapo.
Shemeji wewe shemeji unajifungua tarehe ngapi?
Matazamio si ndio mwezi huu mwishoni.
Basi mimi nitakuja kuchukua mtoto.
Wewe kwani uliamua kuchonga mziga kabisa?
Sasa sikiza mjumbe. Mjumbe.
Basi mimi nifanyeje?
Sikiliza mjumbe. Wewe mchukue mke.
Kwa na utafuta shea upande waozeshe, mimi nabaki mwenyewe msela sasa. Na mimi nitafute vitanda visivyo za haramu.
Lakini mimi huyu hapana, mimi
Sasa makubaliano yakuwa hivi.
Sawa.
sio mume wangu. Mimi mume
Makubaliano
Lakini si ndo kajaza?
wangu ni wewe.
Kajaza.
Wewe umekeuka. Umekeuka.
Mimi
Alafu sasa
wewe si ulimwambia, wewe ndio ulimwambia kwamba itakiwa na shida yote mimi nimtunzie.
sinajifungua lakini mjumbe.
Mimi bwana, mimi siwaungi mkono. Mimi niko na huyu. Wewe mchukue ondoka naye. Kwa sababu nyinyi umeona mmechonga msinga, mmeona tamu, mmeonjaonja, leo
Nenda na mumeo.
Sasa
Alafu namna hii mimba inakuwa ndefu hivi
mama
mimi niko
ndefu.
inaonekana.
sijapanga, mimi sikupanga kukaa na huyu.
Oh.
Mimi nilipanga huyu anihifadhie tu mtoto.
Hey.
Unaweza kazaa nyani huko.
Sasa huwezi kushindilia hivi, inakuwa tumbo refu hivi, inaonekana ulifanya kwa hasira.
Ah, hamna.
Ulifanya kwa hasira. We nenda na mkeo bwana.
Nenda.
Twende.
Mimi
Huyu
Nenda na mkeo.
Mume
nishaamua
bwana vipi bwana, wewe
wangu.
hapa.
mtu umetoka nje
Mimi
Huku usije huku.
unakuja.
nenda.
Jamani.
Huku usije kabisa.
Bwana mimi wewe mimi asa chukua mzigo wako, imeisha. Wewe mama nenda kajifungulie huko. Mpe mtoto wake, alafu ukiwa huko nje ukiwa sealed.
Sasa huyu ataenda kujifungulia wapi jamani? Mbona hivi mjomba?
Basi twende kwako.
Eh?
Kwako.
Kwangu sasa kule unajua mimi nilikuwa nafikiri huku nilikuwa kama nafanya lieso huku. Nyumbani kila siku sasa tutakuwa tutanichoka mapema.
Sasa hapo mimi sasa nitaenda wapi wakati karudi afu kanifukuza.
Huyu naye kavu sana, ananiwekea mimi majukumu ambayo bila mpangilio, sikupanga hivi. Mimi sikupanga nikuoe wewe, lakini nitaka mimi tu wewe unifadhie mtoto. Si lieso jamani, shida zako.
Sasa wewe unafikiri hapa mimi naenda wapi na mtoto ni wa kwako?
Hapo ndio itakuwa shida. Twende zetu tukamalizie tu. Tukamalizie.